Baada ya Zuchu kutujuza kwamba endapo Diamond Platnumz atamoa mwanamke mwingine eti badamu batamwagika, yani ikitokea Diamond Platnumz kamoa mwanamke mwingine tofauti na yeye, yeye alisema badamu bana batamwagika, yani damu itamwagika. Sasa ni kama Diamond Platnumz pia amelijibia vizuri hili jambo ambalo Zuchu alilizungumza, na kumekuwa pia na maoni tofauti. Kuna jamaa pia hapa anasema hizi mambo za kupostiana nyoka nyoka hizi si ndio ushetani huu? Sawa bana, lakini pia ikumbukwe kwamba aina ya tafsiri ambayo tumeachiwa mpaka leo ni kwamba nyoka ambaye alikuja kama shetani kwenye bustani ya Edeni ndiye aliyemrubuni Eva ale tunda aina ya apple ili waweze pia kutambua mengine ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameyaficha. Sijui unaelewa, wale kutunda kutokea kwenye ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Bwana we, kama nakuleta kwenye Bible hivi afu nakutoa, si ndio? Sisi ndo wale. Bwana we, kinachoendelea mpaka sasa hivi ni kile ambacho pia Diamond Platnumz amekiposti. Hii ni post ya Diamond Platnumz kupitia kwenye Instagram account ya kwake brother pale, na kila mtu amekuwa anazungumza na kwake. Maoni ni mengi, that told you utayasikiliza vizuri kupitia hapa hapa Marjo, lakini kumbuka tu ya kwamba mpaka sasa hivi hapa uko na mimi binamu naitwa Samba Nite SAMBA kutokea kunako Instagram account ya kwake Simba la Masimba pale. Kuna mengi ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi, na discussion kubwa pia ilikuwa ni juu ya kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Zuchu. Sasa kuna hii kodi hizi ya nguo ambazo Zuchu amezivalia, outfit fulani hivi hizi bana. Unajua Zuchu uvaaji wake umekuwa ni changamoto sana, stories zimekuwa mingi kweli, lakini hii aliishare kwanza Zuchu kupitia kwenye Instagram account ya kwake akiwa amevalia hiki kijinguo fulani hivi kinakuwa na hiki chenye rangi ya kijani hii, si ndio? Lakini pia akiwa amevalia bwanga moja kubwa kweli, bonge moja la jinsi. Kuna watu wanasema hizi ni bwanga za Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz amechukua ile clip ambayo Zuchu alikuwa akishare kupitia hizi zile nguo ambazo alikuwa amevaa, lakini ndio nguo ambazo alikuwa amevaa pia at the same time wakati anazungumza kwamba kama ikitokea jamaa amejichanganya akawa mwanamke mwingine tofauti na yeye, baadaye batamwagika. Sasa ni kama jamaa amemsikia na hana shida. Sasa Diamond Platnumz hajazungumza jambo lolote, ila alichokifanya ameposti caption, kwa maana ya ameposti kuna apple halafu kuna nyoka mwenye rangi ya kijani pembeni. So nyoka huyu ukimtazama ni kama anataka kung'ata lile tunda, yani analitazama lile tunda kwa kulitamani. Hii tafsiri ya hii kitu ambayo mimi nakuacha nayo hapa, I wish kama pia wewe utaniandikia kile ambacho unadhani kina make sense kwenye hii caption ya Diamond Platnumz. Unahisi anamaanisha nini? Yani hivi ambavyo yeye ameweza kuiposti ama ameweza kuiposti kwa aina hii, ameweka apple lakini pia na nyoka aina ya kijani pembeni, ambaye nyoka huyu analitazama ili apple kwa pembeni karibu tu. Na wengi wanasema kwa nini asingemweka simba pembeni? Ndio ushetani huu. As I told you, pia kuna jamaa ameandika hivyo, anasema huu ndio ushetani tunaosema. Kwa nini ameweka nyoka na asingeweka simba kama anavyojiita yeye? Alafu ni nyoka ambaye analitazama ili tunda, kwa maana ya ni kama muda wowote anaweza akaring'ata. Tabia za nyoka tunazifahamu. Wako watu wanasema nyoka okay sawa bana, hii kweli sio sawa. Kwa jamaa anasema nyoka, tabia ya nyoka ni kung'ata na kupuliza. Hapana bana, hii hapa nadhani ni tabia ya panya, si ndio? Wanasema panya ndiyo huwa ana tabia anang'ata na kupuliza. Kwa wale ambao mshawahi kupata na hii kitu mnaelewa. Yaani panya ni mdudu ambaye ni mnyama ambaye anaweza akakung'ata and then usisikie maumivu. Na sehemu ambazo panya huwa anang'ata si hizi za ngozi, kwa juu huwa anang'ata sehemu za miguu, hasa sehemu za unyayo huku. Huwa ana tabia ya kung'ata hizi sehemu za unyayo. Kwa ukiwa umelala usiku, hii shai kwa happen kwa jamangu moko hivi mbali mbali kidogo, anasema anang'ata sehemu za unyayo hivi, alafu wakati anang'ata the same time anakupuliza. Kwa hivyo ukiamka asubuhi ndio unashtuka tu kwamba haya ni meno ya panya, lakini huwezi kusikia maumivu. Hii imekaaje kitaalamu hii? Alafu sio anakung'ata kivile, anang'ata ngozi ya juu sana panya. Yaani kama ambavyo ana utaalamu wa kula mahindi yetu tunapoweka ndani mazao zile, ndio hivyo pia ana utaalamu hata kung'ata miguu. Ai, kama nakupoteza hivi bana, ndio hivi tena watu wanasema hii maana ya kuweka nyoka na apple.
Tafsiri yake ni nini kwa upande wa Diamond Platnumz. So acha mimi nikuache na hii, lakini nilikupa tafsiri moja hapo mwanzo nikasema nyoka ndiyo kiumbe ambaye anatafsiriwa kwamba alimrubuni dada yetu kipenzi zamani sana Eva. Zamani alikuwa dada bana, sasa hivi tuseme bibi yetu kipenzi Eva aweze kula tunda and then akisha kula tunda aende akampelekea na Adamu. Adamu naye akisha kula alafu watajua mambo mengi zaidi ambayo wao hayafahamu. So hiyo ni tafsiri ndogo tu mimi nimekugea, lakini kwa upande wa Simba unaweza pia ukaniambia unadhani kwa nini jamaa ameposti kitu cha aina hiyo kutokea pale kwa Zuchu. Kuna video ya Zuchu lakini chini yeye ameweka, hajazungumza maneno ila ameandika, ameweka hivyo. Ni kama amezungumza kwa lugha ya vitendo zaidi, si ndio? So hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. Kupitia kwenye Instagram account ya kwangu mimi natumia The Director Samba, unaweza ukanicheki pale pia tukiendelea kupiga story, lakini kupitia Marjo hapa hapa mimi naitwa SAMBA. So tuendelee pia kuzungumza lugha moja. Asante kwa kunitazama na kunisikiliza pia. See you next time until me and you meet again. Bye bye.